Wapi?
Kwa Anko Gwalu.
Eh?
Kwa Anko Gwalu. Ninasoma naye.
Unasoma naye wapi?
Nitakuja darasa moja.
Eti kijana, anachokisema huyu binti ni kweli?
Njo kweli mtupu. Yeye njo alikawa amekimbilia nyumbani kusema baba na mama wamegombana. Njo mimi nikamwambia mbona nikurudishe tu, njo hivi nikanamrudisha.
Okay. Tunashukuru. Walusi, iwe mwanzo na mwisho kwenda kwa huyu mtu. Unamjua huyu wewe? Shenzi. Atwende nyumbani. Kijana, tunashukuru sana, ila ukaribu wako na binti yetu ufe. Iwe mwanzo na mwisho kuwa karibu na binti yangu. Umesikia wewe? Hivi inawezekana vipi mtu ambaye umekomaa mpaka ndevu za miguu leo unakuwa karibu na binti yangu? Una haya wewe? Hujaona watu kuwa nao karibu? Na kwa taarifa yako, huyu tunakwenda naye nyumbani, tutamkagua. Tukimkuta ameharibika, ninaapa sikubali, sikubali, lazima nawe nikuharibu. Shenzi.
Hivi ujana wako ulikuwa wapi? Uzee wako uje kusoma na watoto wetu eh? I'm still last still majununi. Twende zetu. Hivi huyo the teacher, is he okay upstairs? Ana akili kweli? Hivi kuichanganya hili baba na watoto wetu, is it fair? No, this is not fair.
Unajua mke wangu, mimi nimechukizwa mno na hili swala. Unajua mtoto wetu ataanza kujifunza tabia mbaya, na si ajabu ameshafundishwa, maana haiwezekani akimbilie kwake. Si umemuona pale?
Mungu wangu, hili baba linatuharibia watoto wetu. No, over my dead body. He has to get out of that school. You have to do something. Lazima afukuzwe katika ile shule. No way.
Ehe. Nimeshapata wazo,
Wazo gani mme wangu?
lazima niwashinikize walimu pale shule wamfukuze yule kijana, maana siwezi kupata usingizi kabisa mpaka nilishughulikie swala hili ipasavyo.
Yes. Ni kweli. I know you can do it. I trust you. Nakuamini kabisa mme wangu, hili unaliweza. Ha.
Bado.
Shauri.
Mara jambo.
Salamu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kuna jambo gani?
Mimi mzee, kilichonileta hapa kwako nikawa na shida.
Na shida. Shida gani?
Mimi niko ndani.
Haya.
Na.
Bwana, una shida gani?
Mimi mzee wangu nilikawa nataka hela hata kukopa tu.
Hela. Kiasi gani?
100,000.
100,000 tu. Ah, yeah.
Asante sana. Mimi nashukuru sana mzee.
Hiyo hela huhitaji kunirudishia. Hii ni sehemu ya haki yako. Najua utakuwa una shida kwa sababu hujawahi hata siku moja kuja kuomba hela. Kwa hiyo tumia tu, wala usirudishe. Sawa.
Asante sana mzee wangu. La kwanza mzee, mimi nashukuru sana kwa msaada ulikinipa, lakini la pili vile vile ni sio mkaaji, kwa nilikuwa naomba ruhusa unipe ruhusa niweze kwenda
Hapana, hapana. Hebu kaa kwanza, hebu kaa kwanza. Kaa kwanza. Sasa Gwalu, shule vipi?
na shule salama. Tunashukuru, naendelea vizuri.
Lakini siku ile nilipokuja nilijua itatokea kitu kama hiki cha leo. Nakwambia hivi, chaguo lako si sahihi. Kuchagua shule si sahihi. Mimi nakushauri uanze biashara, mimi nitakupa mtaji. Achana na shule. Sawa? Sawa.
Yaani maneno yako mzee wangu yanafanya mimi nikumbuke mbali sana. Unajua, nakumbuka tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 1999 alipokufa mama yangu mzazi Jalina binti Mpwahika. Alinihusia maneno ya hekima sana, kuniambia, mwanangu, usiache mtu akwambie kwamba utashindwa, wewe pambana, utaweza. Na haiwezi kupita siku mimi baba nakwambia bila sijakumbuka haya maneno ya marehemu mama mzazi. Na ndio maana huwa yananipa ujasiri, yananipa na nguvu ya mimi kuendelea kupambana. Lakini leo hii ndio nakumbuka sasa kwamba wewe ulimwacha marehemu mama sababu ya uoga wa maisha, na ndio maana ukanitelekeza.
Hapana Gwalu. Mama yako nilimwacha kwa sababu kulikuwa hakuna amani kijijini wakati huo. Ndio maana nilimwacha mimi.
Kulambila si ukweli baba, wewe ulimwacha mama yote kwa sababu ulishindwa kumilikiana na changamoto za maisha, ndio maana ukaamua kunitelekeza na kutuacha sisi familia yetu ikiteketea.
Hapana.
Baba mzazi, wakati mwingine tunahitaji kuwa na mtu wa kutupa ujasiri na kufanya tuamini tunachokifanya ni sahihi. Mimi maamuzi yangu ya kurudi shule hayakuwa rahisi kama unavyofikiria, na amenijengea sehemu ya heshima na kujivunia pia. Hivi hata hilo pia sihitaji pongezi. Shika hela.
Ah, kurudisha hela. Gwalu.
Mimi niseme asante. Sihitaji hela yako mzee wangu, lakini na uwezo wa kutafuta zaidi ya hiyo hela hiyo. Ila maamuzi yangu ya kurudi shule sintaacha, na shule yenyewe wala siwezi kuacha, nitaendelea na shule. Lakini kuna kitu kingine kinajenga kwenye akili kwamba nilikawa na maamuzi sahihi tu ya kuishi bila wewe. Asante sana mzee wangu.
Eh? Usaidie.
Jirani, una shida gani? Mbona unalia? Mamba akajibu kwa sauti inayokwamakwama, Jirani, nina matatizo, kuna mwiba kooni mwangu kwangu nimeshindwa.
Rudia, rudia. Rudia hapo kuna mwiba.
Kuna mwiba kooni kwangu nimeshindwa kutoa. Twiga akasema, pole sana jirani, labda umeze tonge kubwa la ugali. Mamba akasema, nimejaribu jirani, lakini imeshindikana. Nimesaidia jirani, nisaidie jirani.
Anaharibu watoto wetu, hatumtaki. Anaharibu watoto wetu.
Hatumtaki Gwalu, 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 hatumtaki Gwalu.
Nipo hapa katika shule ya msingi Mtakuja. Wazazi wameandamana kupinga mwanafunzi jina Gwalu Galumbe kuendelea kusoma katika shule hii. Nimepata nafasi ya kuhoji baadhi ya wazazi na kusema.
Hii siyo sawa. Watoto wetu hawapo salama kabisa. Mimi sikubali, na nitafanya chini juu kuhakikisha kwamba huyu kijana anaondolewa hapa shule.
Hauoni kama utakuwa umemkatili haki yake ya msingi?
Hakuna kumkatili haki yake ya msingi. Tena tunaitaka Wizara ya Elimu ituambie sera ya elimu inasemaje juu ya watu hawa.
Sikiliza binti, mtoto wetu katoka nyumbani saa 8 ya usiku kumfuata ule Gwalu Gwalumbe bila sababu yoyote. Is it fair? Eh? Is it fair?
Umeambiwa useme.
Hey, lazima niseme. Wewe unauliza mambo ya maana, baada ya kuzungumza unaangalia kaka binti.
Kwa habari zilizotufikia kutoka kwa mkuu wa shule zinasema maamuzi rasmi yatafikiwa wiki ijayo kwenye skuli, baraza la wazazi, walimu na bodi ya shule.
Katakusaidia nini? Alafu lazima ajue mimi ni mke wako.
Nini hatima ya Gwalu kijana anahangaika kurudi shuleni kwa ajili ya kujiendeleza kielimu? Ni mimi mtangazaji wako Halima Kwanza Juma.
Nadhani kama hali halisi unavyoiona kwa sasa siwezi tena kukusaidia. Na ili kuepusha usalama wa wanafunzi na mali za shule, tumeamua kukusimamisha mpaka hapo bodi itapokaa. Kwa sasa huruhusiwi tena kufika hapa shuleni.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa, lakini hata upande wa pili ukitizama, mimi mbona sio mkorofi? Mimi ni mtu mstaarabu tu, na wewe mwenyewe unaelewa hilo.
Nafahamu, lakini sasa mimi kwa sasa hivi sina hali halisi ilivyo, sitaweza kusaidia.
Usijali, ngoja niendelee kumwangalia vipimo vingine. Mwili wa mtoto umezoofu, unahitaji chakula. Akiendelea kutokula, hakuna dawa itaweza kumsaidia. Tunaweza tukampoteza.
Baba Lucy, tampoteza mtoto wetu. Baba Lucy, please, please do something.
Sasa hizi jamani.
Nzuri tu.
Vipi hali ya mtoto?
Mwalimu, naomba unipeleke kwa Gwalu.
Gwalu. Lucy anaumwa sana. Yuko hospitali, amegoma kula kabisa yani. Tuweza kumpoteza. Naomba msaada wako Gwalu.
Gwalu, naomba utusaidie tafadhali.
Lucy,
Uncle Gwalu,
kwa nini hutaki kula? Mimi ndio nilivyokufundisha hivi. Ehe. Mimi nilikufundisha mapendo. Watu wote hapo mtuona Lucy, tunakupenda. Umeelewa? Sasa mimi nataka wewe ule. Sawa. Utipokula utakawa na nguvu. Nguvu ndio inazidisha mapendo. Mapendo hayo ndio baba yako na mama yako wanakawa wanakupenda na wenyewe watapendana. Na mimi ndio nilivyokufundisha hivyo Lucy. Umeona? Utipompenda Nkogwalo, Nkogwalo naye ndio atakupenda. Mpaka mwalimu wetu wa darasa, Mwalimu Melissa, naye pia atakupenda. Mimi nataka ule. Pilika.
Uncle Gwalu, rudi shule.
Mimi sitarudi shule mpaka wewe upone. Utikipopona, utakapokawa salama, njo utarudi shule na Nkogwalu. Kunywa
Gwalu,
Ndiyo mzee wangu.
naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia, kwani hatukustahili kukufikiria vile tulivyokufikiria. Naomba unisamehe sana.
Mimi binafsi yangu mzee nimekusamehe. Yaani nimekusamehe kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Lakini kitu kimoja ndio nataka nikuelekeze kwamba yule mtoto wenu Lucy, mtoto mwerevu sana. Yaani mtoto na akili. Lakini anahitaji upendo wenu ndio yeye aendeleze kawa na akili. Asanteni sana.
Haya, asante.
Ya, mama asante.
Asante baba, asante sana mwanangu.
Ndugu wazazi, baada ya kukaa na bodi ya shule tumeamua kufanya vitu viwili. Tumeamua kupiga kura wanaotaka Gwalu wabaki hapa shuleni na wasiotaka Gwalu wabaki hapa. Sasa naomba tuanze zoezi hili. Wangapi wanataka Gwalu wabaki hapa shuleni?